Nimeona mkono wake ukiandamana pamoja nami. Bwana asifiwe. Najua hatakuwa na ushuhuda, I never take it for granted, lakini najua ni mkono wa Bwana umegharimika. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. Haleluya. Nataka tuweze ku appreciate kipindi tumekuwa nacho, waimbaji wametuongoza, pia neno tulipewa, wamama wametuongoza vizuri. Haleluya. Si tuwapige makofi mazuri, tuseme Mungu ndio ubariki hizo vipawa katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuweze kuenda katika neno la Bwana ama ujumbe wa Bwana, na tutauona katika Samueli wa kwanza 13, First Samuel 13. Tutasoma hapo kuanzia mstari wa 5. First Samuel 13 from verse 5. Kifika hapo sema amen. Kichwa cha ujumbe, it is waiting upon God ama kumngojea Bwana. Kumngojea Bwana. Kwa maana waiting upon God, it is a process. Bwana asifiwe. It is a process. Na ukiangalia na macho yako ya mwili utalemewa na safari. So you need to apply the divine years so as ukaweze kufaulu. Nimesema ni First Samuel 13. Tutasoma kuanzia mstari wa 5. Kama umefika hapo sema amen. Kuna mwimbaji wa wimbo aliimba akasema, heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Nataka kusoma from verse 5. Nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Waisraeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari kwa wingi wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema ya kwamba nao Wafilisti wakaweza kujipanga ili wapigane na Waisraeli. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba achana na majeshi ya vita. Biblia inasema magari 30,000, 30,000 war chariots. Haleluya. Na wote walijipanga ili waweze kuelekea nchi takatifu Israeli. Bwana asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Nataka uambie mwenzako haijalishi wamejipanga wakiwa wangapi. Mwambie Mungu anasema utafaulu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakapanda juu, wakapiga kambi yao katika Mikmasi upande wa mashariki wa Beth Aveni. Bwana asifiwe. Haya yote ilikuwa inapangwa mpango ili Waisraeli waweze kunyamazishwa. Praise be to the name of the Lord. Na Biblia inasema pale Mikmas walikaa katika mlima ambaye Waisraeli wanawaona kwa macho kweli ndio wale. Bwana asifiwe. Siku ya leo sijui ni jambo gani limekufikia, sijui ni mshukashuko mgani umekufikia. Kuna kitu adui amejipanga kukutendea, shetani ashindwe. Lakini sema nimepangua mipango yote ya maadui, sema nimetegua mitego yote ya yule mwovu shetani. Bwana asifiwe. Mwimbaji wa wimbo anasema ona mangĩrũrũngana mamurume ũcio mũrathime Ngai. Kanitha mũrathime nĩ mũrathime ũyũ mũrathime tu. Verse 6. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wako wakatika dhiki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Praise be to the name of the Lord. Verse 6 ikianza inasema hata Waisraeli walipoona. Bwana asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Kuna ishara fulani shetani ametenda katika maisha mwako. And up to this very minute you have been starting to feel a certain fear. Shetani ashindwe. Sema uoga wa shetani nimeukataa katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Unajua kuna siri moja shetani hutumia. Jambo la kwanza, anafanya jambo ambalo utaliona kwa macho yako na uone hapa kweli shetani ameapa kuniaibisha. Bwana asifiwe. Semeni aibu ya shetani tumeikataa katika jina la Yesu. Sema hata kwa familia yangu, hata kwa kazi yangu, aibu ya shetani nimeikataa. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata hawakungojea hata strike ya mshale hata moja iachiliwe, lakini haraka iwezekanavyo. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakajificha katika mapango. Haleluya. Tusome na verse 6. Hata Waisraeli walipoona, ukimalizia inasema ati ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika mabirika. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, unaona vile ulivyo, that not the desire ya Mungu. Haleluya. Kuna shetani alichukua kipawa chako. Haleluya. Kipawa chako hapa kuna maybe ni mwimbaji, uimbaji wako shetani alichukua akauficha kwenye kichaka. Maybe pesa zako shetani alichukua akafunga akaunti yako ya financial breakthrough. Saa hii unakaa mtu ambaye hana kitu. Shetani ashindwe. Hebu sema, inua mkono wako useme, kuanzia leo baraka zangu hazitafichwa tena, destiny yangu haitafichwa tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu semeni uoga wa shetani ushindwe. Jambo la kwanza, hata hakuna hata upanga moja, hata hakuna duru moja ilikuwa imepigwa, lakini wakaanza kukimbia wakijificha. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise be to the name of the Lord. Mwimbaji wa wimbo anasema, ngoro yakwa horera wikare na Jesu, kwa horera wikare na ya. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ama dhuhuri ya leo kuna mtu ako mbioni. Bwana asifiwe. Kuna mtu ako wapi? Ako mbioni. Tamwire nĩ kwĩhitha ũrehitha. Mwĩre nĩ kwĩhitha ũrehitha. Haleluya. No mwambie ni mbinu ya shetani kuficha kile Mungu ameweka ndani yako. Mwambie be very careful. Haleluya. Na Mkikuyu alikuwa anajua akasema ndugetigĩre kĩ? Gututorerwo na kĩ? Rũhĩa. Bwana asifiwe. Unajua waoga hata Mungu alisema hawatarithi. Waisraeli wakawa na uoga. Bwana asifiwe. Hata hapa kuna mtu ako na ndoto kubwa ya mabiashara makubwa. Haleluya. Lakini akiweka 100,000 kwa mfuko, haleluya, badala ya aone ushindi, anasikiliza wengine, anamwambia hata biashara kama hiyo niliweka ikafanya nini? Ikafilisika. Saa hiyo anasikia 5,000 inahitajika, anatoa, inabaki ngapi? 95. Kutoka hapo inaenda hivyo yote inaisha. Kwa maana kuna uoga fulani shetani alitia ndani ya moyo wako, so you have become a captivity of fear. Shetani ashindwe. Semeni uoga wa shetani nimeukataa in Jesus name. Haleluya. Hapa mwingine hata akipewa maiki asimame mbele ya kanisa tu kutolea watu ushuhuda, hawezi. Juu ya nini? Ya uoga. Kama kuna madhabahu yamenyamazisha vipawa nyingi, it is the altar of fear. Bwana asifiwe. Biblia inasema na wote wakajificha. Verse 7. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi, lakini Saulo alikuwa akaliko huko Gilgali na watu wote wakamfuata wakitetemeka. Bwana asifiwe. Biblia inasema mpaka kuna wengine walichukua hatua ya kuvuka ng'ambo hii wakaenda ng'ambo nyingine ili wapotelee nini? Vita. Bwana asifiwe. Na ili yao imani yao ilikuwa imeshushwa na shetani. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, haijalishi shetani amesema nini, haijalishi daktari ametoa barua za aina gani kuhusu mwili wako. Bwana asifiwe. It is upon you you declare ya kwamba mimi nitafaulu, shetani upende usipende. Bwana asifiwe. Arĩa metagĩrĩra Mwathani nĩmahutagia ngoro ya Ngai, ona Ngai akĩhe Iburahĩmu mwana. Verse 8. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli anataka tusome 7 verse 7. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi, lakini Sauli alikuwa Huko Gilgali, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka. Bwana asifiwe. Verse 8, akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakukuja Gilgali. Bwana asifiwe. Praise be to the name of the Lord. Nimekwambia tena, kubarikiwa it is a process. To maintain the wellness of grace of God, it is a process. Bwana asifiwe. Samueli akapea Sauli condition, akamwambia usijali, haleluya, hawa Wafilisti hata kama wamejiami kukuangamiza, just give me 7 good days. Haleluya, nitakuja na ile dhabihu, haleluya, nitaweza kutoa. Bwana asifiwe. Mshahara moja utakuwa ukiua kambi ya majeshi ya Wafilisti zaidi ya maelfu. Haleluya. Lakini Samueli akangojea siku ya kwanza, akangojea siku ya pili, ha? Sauli akangojea siku ya kwanza, siku ya pili. Bwana asifiwe. Siku ya tatu, mwimbaji wimbo anasema weterera ndetereire Mwathani gũtirĩ ũngĩ Jesũ hana tawe, mũndũrũme ũkĩrĩte arũme othe, wendo na wega mũingĩ, na ndetagathira nginya gũkua. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Hata wewe kuna kitu umekuwa ukiomba na kuna sign already umeiona. Haleluya. Na unaona ni kweli hii vita sioni kama nitafaulu, but nimetumwa nikwambie utashinda hiyo vita katika jina la Yesu. Hebu salimia mwenzako high five, mwambie my brother, my sister, utafaulu hiyo vita. Mwambie utafaulu hiyo vita katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hata mwimbaji anasema wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kiatu kingine. Bwana asifiwe. Kuna hilo jambo, you have been praying for that thing so as God will bring change, na mpaka wa leo hujaona dalili yoyote. Haleluya. Nimetumwa nikwambie, don't go weary, ngojea Mungu anakuja kukutendea. Bwana asifiwe. The change is knocking on the door. Bwana asifiwe. Haleluya. Kila mtu aliye na ndoto lazima akuwe na kungojea. Haleluya. Sauli akaambiwa na Samueli, what you just need to do, just wait for me. Bwana asifiwe. Kabi wachana na kuwa na kusitasita, hata kama watu wengine wamekukataa. Praise be to the name of the Lord. Just wait for the anointing. Praise be to the name of the Lord. Na wewe nimetumwa nikutangazie, haleluya. Hata kama familia yako imekukataa, hata kama biashara imekukataa, hey, just wait upon the hand of God, because the great power of transformation will work out good in Jesus name. Bwana asifiwe. Sauli akaambiwa, don't trouble, just wait for me, I'm coming. Haleluya. Na hata kama wanasema ya kwamba utaibika wakati nitakapoingia, Bwana asifiwe, lazima jambo jipya litatendeka. Piga Bwana makofi mazuri. Haleluya. Isiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu ikaũria kĩrĩa gĩatũmire rũĩ-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, nguo na makũmbĩ karũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Yeah, Bwana asifiwe. Hapa kuna mtu amekuwa wengine mwingine amechukia hata anko yake. Haleluya. Kwa maana hope yako yote, imani yako yote ulikuwa umeweka kwake. So you keep mighty that nikimaliza hii Shule atanipatia kazi. Praise be to the name of the Lord. Wacha nikwambie, kile Mungu anapeana mwanadamu hawezi kukupea. Praise be to the name of the Lord. Sauli akaambiwa, sio kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, nazo nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nataka tusome tena verse 8. Akangoja siku 7 kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gilgali, na hao watu wakatawanyika mbali naye. Praise be to the name of the Lord. Unajua wakati when you are in waiting, wakati unapomngojea Mungu ama wakati you are expecting something, hallelujah, kuna manabii wa giza hukuletea unabii wakikwambia hautafaulu, shetani ashindwe. Kuna information nyingi utapokea, lakini shetani huwa anataka kukutoa katika ulingo usifikie baraka zako. Bwana asifiwe. Biblia inasema Samueli wakati alikuwa anajiandaa kuenda, haleluya, Mungu anamwambia usiende leo tena kesho, haleluya. Mungu anamwambia anaomba, anasikia hiyo line sio clear. Praise be to the name of the Lord. Naambiwa ngojea, ngojea. Praise be to the name of the Lord. Naye Sauli on the other hand alikuwa tu anatazama njiani, haleluya. Akiingia kwa nyumba anachungulia wapi? Kwa dirisha, anaona na huyu mtu wa Mungu hakuji kwa nini? Praise be to the name of the Lord. Lakini Mungu alikuwa anataka kutest the heart of Saul ya kwamba kama ako na power to withstand the patience, ili Mungu akaweza kumuinua. Bwana asifiwe. Haleluya. Shida moja na Wakristo, it is lack of patience. Bwana asifiwe. Lack of patience. Biblia inasema naye shetani pia akaongezea jambo lingine la kumake sure Sauli atashindwa katika vita. Siku masiku ilipokuwa inaendelea, mpaka majeshi wake wenyewe they started to depart him, wakaanza kumwacha, wakasema wewe wahuro tutikuhuranirio nao nawe. Bwana asifiwe. Hata kama wamekukataa, haleluya, nataka nikwambie mkono wa Bwana wakati utaanza kufanya kazi juu yako, haleluya, wataanza kukutafuta in Jesus name. Bwana asifiwe. Kuna mwimbaji wimbo anasema uria woimire kwanyu tiguo we ũgacoka, woimirire na magũrũ gathiĩ wĩku, maya maisha mahana ta kondo kanyi gaikũrũka gakahutie gakambata, ĩ maya maisha mahana ta kondo kanyi gaikũrũka gakahutie gakambata. Amen. Verse 9. Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie jambo moja, when lack of patience appears, wakati hiki kipepo kinakutembelea, haleluya, Bwana asifiwe. Wakati huu pepo wa kukuharakisha, wakati anakutembelea, haleluya, jambo la kwanza, hata unakosa kuona mipaka yoyote, so you acquire the breakthrough. Unaweza enda east, unaweza enda west, unaweza enda north, hata south unaweza enda. So when the lack of patience penetrates, haleluya. Mwimbaji wimbo alisema ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku, nĩguo ndikae kaũru, tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩ. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku moja Yesu akaambia mitume, ninawaombea. Haleluya. Kwa maana ninaona, haleluya, kuna mpango mbaya shetani amefanya nini? Ameupanga. Bwana asifiwe. Hata na wewe nakwambia ninakuombea. Haleluya. Wakati kama huu wa Sauli usikufikie. Na hata kama kuna pepo anajaribu kunyemelea, si Mungu amwaibishe katika jina. Semeni hiyo pepo na ishindwe. Haleluya. Nĩngweterera Mwathani nginya.
Wendi wa Ngai wĩkĩke in Jesus name. So Sauli wakati aligojea akagojea Samueli akaona na Mungu ni mwema. Unajua in that time hata hakukuwa na simu. Kama kungekuwa na simu angekuwa amempigia simu nyingi mpaka inaisha nini? Inaisha moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. This is spiritual connection. Na hapa ndipo watu wengi walio na ndoto kubwa waliangukia. Haleluya. Nimekwambia tena, to achieve it is a process. Ni lazima ukubali kutengenezwa, ukubali kutengenezwa na ukubali kutii sauti ile Bwana anakunenea. Haleluya. Sauli akasema sasa, hata kama mpaka maaskari wameanza kunitoka, nifanye nini? Haleluya. Si yule Samueli akikuja, sioni kitu kubwa atafanya. Bwana asifiwe. Sioni kitu kubwa atafanya. Na hapa ndipo wakati mtu amedharau mafuta yaliyo juu yake, that is where downfall starts. Bwana asifiwe. Sauli akasema, si madhabahu iko hapa, si uvumba wa kuteketezwa uko hapa. Samueli ni wa nini? Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, Samueli ako na maana katika maishani mwako. Samueli means a lot. Bwana asifiwe. But in our days, the spirit of Saul is much higher. Hallelujah. Ithe tokuoya kibiriti na gwĩka atĩa? Na kũmundia, I can read it. Praise be to the name of the Lord. Verse 9 nasema Sauli akasema, nileteni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa. Bwana asifiwe. Ilikuwa tu just a very simple thing, kungojea tu Samueli aingie. Bwana asifiwe. Hey, haleluya. Bwana asifiwe. Mwimbaji wimbo anasema peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, Yesu uingie, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana, Yesu uingie. Bwana asifiwe. Hata Jericho waliambiwa wazunguke mara ya kwanza mpaka mara ya ngapi? Ya saba. Bwana asifiwe. Uende ikawa ulichokea mara ya sita, imagine. Ulichokea mara ya ngapi? Ya sita. You need to repent. You need to repent. Mara ya sita hapo ndipo ulichoka ukasema, na huyu Mungu amekaa sana. Kwa nini nimekuwa katika mlima? Kwa nini nimekuwa katika kutoa madhabahu? Kwa nini nimekuwa katika kutoa dhabihu? But there is no any sign of change. Praise be to the name of the Lord. Hallelujah. Mwimbaji wa wimbo anasema mbarathi nĩyaragĩrĩrio rĩrĩa ĩgũthiĩ mbara-inĩ, no ũhotani wayo umaga kwĩ Jehova. Ĩragia arĩa arĩa athingu magĩkĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra riri. Bwana asifiwe. Kuna chorus ingine moro mĩrũthi yerirerie ndangĩkĩigua guoya tondũ nĩarĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova. Yeah. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie tena. It's not how mighty you are. Bwana asifiwe. Hata sio vile umejaza ma certificate. No, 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 no. It's just the hand of God. Sauli akaambiwa, hao Wafilisti wasikutishe. Just be patient. Ninakuja. Haleluya. Na wewe kuna jambo unahitaji mbele za Bwana, lakini wewe umekimbia mbio, hata malaika wanajaribu kukimbizana na wewe hawakufikii. Bwana asifiwe. May God give you spiritual governor in Jesus name.
Hallelujah. Sauli akashindwa, why wait for Samuel all that long? Bwana asifiwe. Haleluya. Hata wewe kuna pahali uliangukia. It was just a simple process. Haleluya. Ugoje tu Mungu akuje tu. Haleluya. Nabii aseme na hiyo laini ni nini? Clear. It was just a simple calculation. Naona nikwambie, angekojea tu hiyo siku ya saba, Mungu angepiga hao Wafilisti na ufalme wake ungedumu milele na milele. Bwana asifiwe. Hata ni vizuri uangalie ni wapi ulichukua hatua ukijiongoza wewe kama mwanadamu. Let me tell you, with this mortal body, it can lead yourself to so many disarrays, to so many failures, to so many shame. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nataka tuangalie mstari wa 10. Hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea. Naye Sauli akatoka kumlaki na kumsalimia. Bwana asifiwe. Haleluya. Biblia inasema immediately wakati alitoa ile sadaka. Bwana asifiwe. Haleluya. I know you are in a very fragile situation. Haleluya. Hapa ulipo ninajua kunahitajika tu mkono wa Bwana. So as the hand of God it condense you. Bwana asifiwe. Kwa maana sasa unasikia ni lazima nitafanya nini? Tachukua hiyo, ni lazima hiyo hatua nitafanya nini? Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati tu alitoa hiyo sadaka akakisha uvumba katika madhabahu, Samueli ndiye huyo akaingia. Bwana asifiwe. Gũtirĩ ũngĩ Jesu hana tawe. Amen. Verse 11. Hebu tuteremke hapo verse 11. Umefika hapo? Verse 11. Ndiye naini ndakutia karũrigi. Ndiye naini ndakutia karũrigi. Ndagũthaitha Mwathani, ĩtwaranaga na niĩ. Ndiye naini ndakutia karũrigi. Bwana asifiwe. Huenda ikawa karũrigi gaku kohotani ona nĩwambĩtie gũkaigua gakĩnunga. Bwana asifiwe. Lakini lack of patience. Shetani alitumia hiyo siri, ukakuta kakaba yako ilienda mbali. Hallelujah. Lakini from today I pray that may your success locate you in Jesus name. Bwana asifiwe. Verse 11, Samueli akasema umefanya nini? Na Sauli akasema ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami. Haleluya. Nataka sasa uone reason. Reason that made somebody to be wary. Ni yale mambo huwa unatazama na nini? Na macho yako. Bwana asifiwe. Samueli akapeana kijisababu yake akasema, wewe ulikuwa unataka nikungojee, mimi nilifanya hivyo kwa maana watu wote nimeona wameanza nini? Kunikataa. Bwana asifiwe. Haleluya. No marĩũka gũgũcaria acio makũregete. Bwana asifiwe. Kumbe inakuwa siri ya shetani, walio karibu na wewe waanze kukukataa, ndio ukosewe na nguvu, upotewe na imani, ili shetani destiny yako aisambaratishe, shetani ashinde. But I pray, hakuna biashara itasambaratika in Jesus name. Hakuna mtu atafutwa kazi katika jina la Yesu. Hakuna kipawa kitanyamazishwa katika jina la Yesu Kristo. Samueli akasema na Sauli, verse 11, Samueli akasema umefanya nini? Na Sauli akasema ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami. Wewe hukuja siku zile zilizonenwa, na Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmas. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwimbaji wetu anasema na kĩndũ wetereire nĩ ũndũ wa ũhonokio Mĩario ya tũhũ. Ya Bwana asifiwe. Mm. Unajua shetani sometimes huwa anasababisha hata unavutwa wa kazi. Ndio hata ukiulizwa kwa nini hukuomba, unajua nilisikia tu hivyo. Ni kwa maana kuna something somewhere it has been separated with you. Shetani ashindwe. Na nataka nikutabirie. And Hagai came to realize, na akasema hata kama nitaingia katika zizi la kondoo nikute hata hakuna hata moja, still I will bless your name. Bwana asifiwe. Alijua kumbe shetani anaweza sababisha kondoo wako wote waweze kuenda ili moyo wako utikiswe. Haleluya. Nataka kunena na wewe ati umepotewa na nguvu kwa maana pesa ulikuwa una expect hazikupatikana. Oi. Bwana asifiwe. Kumbe inakuwa siri ya shetani ili usigojee mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwimbaji wimbo anasema nimenyete thĩno ndĩkue njetereire o mũthenya mwega nĩkĩo ndĩra hoya rũmĩrĩre gĩũke Jesu ũrenda yũko ũka Jesu nĩngwetereire ũka Jesu ũrĩa njĩrĩrĩria ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ tha nĩguo Baba ndorie mothe ma mĩciĩ itũ ĩrĩa kwagaga nĩguo tũnyitane moko twagĩrĩirwo tũnyitane moko twĩte Jesu nĩguo atũhe thayũ ũka Jesu ũka ũmũthĩ ũyũ ũkirĩrĩria. Ya Bwana asifiwe. Nataka ujiulize ndani ya moyo wako. Haleluya. What am I missing in life? Haleluya. Kuna jambo una miss in your spiritual life, in your economic life, even in your psychological life. Bwana asifiwe. Si kuna kitu unaona unahitaji. Bwana asifiwe. Si kuna kitu unaona unahitaji. Bwana asifiwe. My prayer is may God made it to locate you in Jesus name. Hallelujah. Kumbe shetani sometimes, shetani ashindwe. Unajua shetani hufanya mambo. Unajua kuna mtu maybe kuna plot ingine nilikuwa nakaa wakati tulikuwa tunakodesha. Haleluya. Jana mwingine alikuwa anaenda na matatu, alikuwa amenunua kiatu mzuri. Alikuwa anasema alinunua 2500. Alivaa mara moja tu, akavua kuanika tu hapo kwa wall. Hiyo nyumba ilikuwa na shata, akawekelea tu hapo kwa mlango yake hapo juu. Kwenda tu hivyo kurudi, akakuta kiatu, nisikia kigonga gonga, "Hey, Mama Kigan, niwe ulioiga kiratu?" Aca. Akaenda kwa neighbor, nafikiria niwe ulichukua kiatu yangu. Bwana asifiwe. Huyo kijana alipotewa na nguvu, alipiga makelele, hakuna jina hakuitana. Shetani ashindwe. So kama hiyo ni kitu tu unaweza enda dukani na ununue na imeenda na unasikia uchungu. Haleluya. Naye Mungu akiwa alikuita katika huduma yake and then you desert the work of God, naye Mungu akiwa juu mbinguni anaweza sikia namna gani? Bwana asifiwe. So nataka nikwambie hata kama kuna kitu umepoteza, si Mungu anene jambo siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Sauli akaona mimi sasa nimebaki nikiwa peke yangu. Verse 12. Basi nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijishurutisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Verse 13. Na Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu. Underline that word. Haleluya. Unajua wakati umekosa patience, that is why hata ukiangalia watu wengine walitoka kwa kanisa. Haleluya. Si unasikia ile maongeo huwa wanaongea, lakini Mungu ako na shida, si ni wao wako na shida? Bwana asifiwe. So unakuta huyo mtu kile anaongea, lakini ni kwa maana alikimbia kabla Mungu afanye nini? Amuongoze. Bwana asifiwe. Mwimbaji wa wimbo anasema unyite na guoko Haleluya. Sasa nataka uone, unaona yale mambo huwa unapuuza wewe. Those things you see like it is very petty before the eyes of God. Yale mambo unapuuzaga unaona this is very cure. Hii haiwezi leta shida yoyote. Hata kwa ulimi, yale maneno huwa unaachilia tu ovyo ovyo. In the ears of Most High God. Bwana asifiwe. Mungu anaichukuaga ikiwa kitu mzito sana. Sasa ona, kukosa tu kungojea Samueli, now it has started to cost yeye ufalme wake. Bwana asifiwe. Alikuwa tu anaona tu ni kama tu jambo la kawaida, lakini sasa ona ufalme wake umeanza kutigika, kwa maana amekosa kutii amri ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Hebu salimia mwenzako, mwambie simama kwenye pengo na usimame pahali Mungu alikuita. Simama mahali hapo. Jina la Bwana lipewe sifa. Verse 14. Lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa ufalme wake. Bwana asifiwe. Umeenda within a period of 7 good days, kukataa tu kungojea. Haleluya. Kukataa tu kungojea, ufalme akaambiwa, kwa maana umekataa kunigojea na kutii sauti ya Bwana, ufalme wako hautadumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe shetani wanataka ukimbie, uchukue hatua kabla Mungu hajanena, ili kila Mungu anataka upokee kikuwe for temporary pressure. Shetani ashindwe. May your blessing be permanent in Jesus name. Haleluya. Biblia inasema verse 14, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezaye moyo wake, naye Bwana amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekwambia tena, yani ile hatua tu unachukua kwa hata naweza fanya hii, hata naweza, yeah. We have given the free gift. Haleluya. Kuna kipawa kila mtu alipewa. Unaweza chukua hatua yoyote unayotaka, si maisha. Haleluya. Hata mwingine alisema maisha ni ya nini? Ni yangu, na akasema sifanyi nini? Good. Tupigie makofi mazuri. Unajua ati sibagui. Hivyo ndivyo Sauli alisema. Lakini ufalme wake akaambiwa umefanya nini? Umeisha. Huenda ikawa kuna destiny yako ilitatishwa na shetani, because somebody somewhere in the lineage maybe ya familia kuna madhabahu alitoa kinyume na Mungu wa Israeli. So kamba yako ya ushindi ikapelekwa mbali. Bwana asifiwe. Lakini yes, from today tutaomba Mungu atuwezeshe kusikia sauti ya Bwana na kutenda kadri na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nataka usimame kwa miguu yako. Mimi nataka kila mmoja aombee moyo wake. Maybe kuna hatua ulichukua na mpaka wa leo unalia because there is a certain step that you taken up to this very day you are pain in your heart. Mwingine alikataa kazi akifikiria atapata kazi mahali fulani, so ikakuwa it in a total disarray. Nataka tuangushe madhabahu yote ya Kisauli ambayo yanakuja kukuchanganya ili usisikie wito wa Mwenyezi Mungu. Na mwambie Mungu, umeniita na nitakufanyia kazi. Hata mwimbaji wimbo anasema, ukiniita nitaitika, ukiniita nitaitika, ukiniita nitaitika, nitafanya kazi ya. Sasa nataka uambie Mungu, Mungu niwezeshe kukungojea, na katika huduma yako sitatingizwa na shetani, katika baraka zangu sitatingizwa, katika kipawa changu sitatingizwa. Na umwambie shetani wa kukuletea kuwa impatient, mwambie na akashindwe katika jina la Yesu Kristo. Unaweza.